Wanahabari wa mkoa wa Njombe, naona Njombe kumekuwa bado kuna matatizo mengine ambayo yanahusiana na unyanyasaji wa kijinsia. Sasa hivi naona kuna matukio ambayo yanaendelea kutokea. Kwa mfano, hivi majuzi tarehe 13 kuna tukio limetokea ambalo si tukio la kawaida. Tukio lenyewe linahusu baba mmoja anaitwa Medrad Mbigi. Huyu baba ni mfanyabiashara, yuko hapa hapa Mpechi. Alichokifanya huyu baba, amekuwa ana mbaka mtoto wa kufikia wa mke wake ambaye anakaa naye, kitu ambacho tumejaribu kufuatilia na tumekuja kuona tukio hilo ni kweli, na sasa hivi tunaendelea na uchunguzi. Na kingine, hili jambo limehusisha mambo yanayohusiana na ushirikina, na tunachokifanya sasa hivi kule ushirikina ulikoanzia ndipo tutakuwa tunafuatilia na tutafuatilia mpaka kuona huyu aliyesababisha hili anakamatwa. Tunawaambia wananchi wa Njombe kuwa endapo utaona mtoto amekulalamikia wewe mzazi wa kike ama wa kiume, tafadhali sana tunawaomba na tunawataka mtoe taarifa kituo cha polisi kwa ajili ya hatua ambazo zinatakiwa na sio vinginevyo, kwa sababu ukiona baba na mama mnakaa alafu mtoto mpaka anafikia anaathirika kutokana na matukio ya kunyanyaswa ama matukio ya kufanyiwa vitendo vya kubakwa ama kulawitiwa, mama upo, baba upo, hili jambo tuliangalie sana. Wana ndugu, majirani, tunaomba msaidie kutoa taarifa. Hapa inaonekana kweli kuna mambo yanayohusiana na ushirikina. Kama kuna mambo yanayohusiana na ushirikina, Njombe tuache mambo hayo, yatatufikisha mahali ambapo hapatapendeza. Na mpaka sasa hivi tunasema kuwa hatua kali zitachukuliwa kwa mtu yeyote atakayebainika bado anaendeleza vitendo vya kushiriki kuwafanyia unyanyasaji watoto kwa imani potofu ambazo anazo yeye. Hili jambo halikubaliki na ni kinyume cha sheria za nchi yetu ya Tanzania.